Viongozi wa makanisa kutoka Ukambani wakiongozwa na mwenyekiti wa baraza la makanisa nchini Askofu Mkuu Timothy Ndambuki wamemsuta kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka kwa kueneza siasa zisizo na maendeleo katika eneo la Ukambani. Viongozi hao wanamtaka Kalonzo kubadilisha msimamo wake mkali wa kisiasa, wakisema kuwa eneo la Ukambani limeachwa nyuma kimaendeleo kwa sababu ya msimamo wake wa kukataa kujiunga na serikali. Kisha wamekosoa serikali ya Kenya Kwanza.
Kenya has lost its voice in holding to account politicians, leaders, and the public servants. The public is crying out about abductions and the disappearances of our children. The cost of living is high, and many young people do not have jobs. The business environment has become unfriendly, with corruption on almost every door one knocks. Something needs to be done to restore hope and sanity and bring the most needed change.